Alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa upitwe na taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Ya bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Hapa nazungumzia mabingwa wa kihistoria ndani ya Tanzania. Umeweza kushuhudia mchezo wao wa fainali ya FA kule mkoani Kigoma. Mambo yamekwenda tofauti na vile wananchi ambavyo walivyotarajia. Unafahamu kwamba walienda kupiga kwenye mshono pale pale, lakini mambo yakaweza kugeuka baada ya Tadeo Lwanga kuweza kupachika bao kimiani na mwisho wa siku kuweza kusoma kwamba Simba 1 Yanga 0 na mchezo kuweza kumalizika dakika 90 na wekundu wa Msimbazi kuweza kukabidhiwa kombe hilo. Sasa unafahamu kuhusiana na matukio ambayo yameweza kutokea ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika. Umeweza kushuhudia Bernard Morrison akiweza kuvua nguo uwanjani akiweza kushangilia tukio ambalo limeweza kueta, yani kusema kwamba limeweza kufanya kama Tanzania kuizalilisha kwa sababu ya kitendo hicho. Pia unafahamu kuna tukio ambalo limeweza kutokea kwenye uwanja wakati mchezo ukiweza kuendelea kuhusiana na mwamuzi kuweza kumuonesha kadi nyekundu. Hapa nazungumzia Mukoko Tonombe wakati alipokuwa akiweza kukabana na John Raphael Bocco. Sasa unaambiwa Yanga imeweza kutoa tamko zito baada ya mchezo kuweza kukamilika. Unaambiwa kwamba Yanga wamekuwa mara ya kwanza kabisa waliweza kutoa taarifa yao wakaweza kuichapisha kwenye akaunti zao kuhusiana na mwamuzi kutokuwa na imani naye. Unafahamu Young African waliweza kuandika waraka huo kwenda kwa TFF wakiwaomba waweze kubadilisha mwamuzi kwa sababu mwamuzi huyo ndio aliweza kuwachezesha wekundu wa Msimbazi kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam na kuweza kuwapatia bao ambalo lilionekana kama sio halali, na akaja kuchezesha tena mchezo mwingine wa fainali ambao umeonekana kwamba ulikuwa na hujuma nyingi sana ambazo zimeweza kuwabeba wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba red card aliyoitoa mwamuzi haikuwa sahihi kwa sababu unaambiwa kama Mukoko Tonombe ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuweza kufanyiwa madhambi, lakini tafsiri ya mwamuzi ikaweza kuonesha kwamba Mukoko Tonombe yeye ndo aliweza kutenda madhambi na kuweza kuwabeba wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kumpatia red card nyekundu ambayo iliweza kuwafanya wakawa pungufu na kuweza kutoka katika hali ya kimchezo na kuwapa advantage wekundu wa Msimbazi. Sasa kauli ya Yanga kupitia viongozi wake wamesema kwamba TFF tuliweza kuwaonya kuhusu huyu mwamuzi, tukaweza kutangaza kuhusiana na kile ambacho tulichokiona awali kwenye mchezo dhidi ya wapinzani wetu. Tumeamua kuweza kufikia maamuzi haya kuweza kujitoa kwenye mashindano haya ya kuweza kushiriki tena msimu ujao kwa kile kinachoonekana kama ni kupangwa kwa matokeo, na TFF waliweza kutambua hili jambo, na ndio maana tukaweza kuwasihi waweze kumpangua mwamuzi huyo na kuweka mwamuzi mwingine, lakini maamuzi yetu yalionekana kupingwa na kuonekana kama hayafai. Kwa hiyo tumeona kuweza kufikia hatua hii ya kuweza kutoshiriki katika mashindano haya, na ndio itakuwa ni mwanzo mwisho kuweza kutokea katika mashindano haya, kwa sababu mashindano haya yana ulengo wa kuweza kumbeba mtu mmoja. Unafahamu Azam FC pia waliweza kulalamika kuhusiana na matokeo waliyopata dhidi ya wekundu wa Msimbazi, na hii inakuwa ni ya pili kwa Young African baada ya hichi kitendo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.